Naam, na kwa sasa tunaingia katika kutazama kwa ufupi uwekezaji kwa njia ya simu kupitia soko la hisa la Dar es Salaam, na je, una tija kwa Watanzania? Na hapa niko naye Bwana Patrick Mususa, meneja miradi na biashara kutoka katika soko la hisa la Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante Eri.
Bwana Mususa, tunaona ni miaka 15 sasa tangu uwepo wa soko hili la hisa, lakini bado wawekezaji wa kawaida hawa ni 200,000 tu. Ni nini hasa kikwazo? Pengine hii ndio sababu ya kujaribu kutazama uwekezaji kwa njia ya simu.
Ndiyo, kwa tangia mwanzo mpaka sasa tumeona kwamba soko la hisa limekuwa likitumiwa na wawekezaji zaidi kama kuweka akiba zaidi ya uwekezaji wa kusema wa kukuza mtaji. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakinunua hisa katika kampuni ambazo zinainukia kwenye soko la hisa kwa ajili ya kuzalisha mtaji au kwa kipindi cha IPO tunasema initial public offering. Kwa hiyo watu wanakuwa wananunua hisa zao wakati ule wanaziweka, hawaziweki kwenye soko kwa ajili ya mauzo. Miaka mingi baadaye unakuta ndio wanakuwa ile bei ya hisa imekuwa imepanda, kwa hiyo anakuwa anakuja kwenye soko anauza, anavuna ule mtaji wake kwa ajili ya kuwekeza kwenye mradi mwingine. Lakini wingi wa wawekezaji katika soko la hisa ndio ambao unaboresha soko la hisa na unaboresha makampuni yanayoorodheshwa kwenye soko la hisa na pia unasaidia kujenga uchumi zaidi. Kwa hiyo tumekuja na mradi mpya ambao tumehitimisha juzi tarehe 19 mwezi huu wa Agosti ambao unaitwa DSE Mobile Trading, ambao ni huduma ya kununua na kuuza hisa mtandaoni kwenye mtandao wa simu. Kwa hiyo mwekezaji au mtu yeyote mwenye simu ya mkononi anaweza akatumia namba nyota 150 nyota 36 alama ya reli. Anaweza akatumia hiyo namba, akiweka hiyo namba, akipiga, anaingia kwenye muamala wa DSE Mobile Trading. Kwa hiyo hapo anaweza akajisajili kwanza. Akishajisajili anapewa PIN number ambayo inamruhusu kuweza kuingia kununua au kuuza hisa.
Pengine hili ni baada ya kufanya lile shindano la DSE Scholar Investment Challenge.
Yes, baada ya hapo, baada ya lile shindano tulipata hamasa pia kutoka kwa wanafunzi kwa jinsi walivyoshiriki katika shindano. Wakawa moja ya vitu ambavyo walivipendelea ni kwamba hii huduma ilikuwa kwenye simu. Kwa hiyo hata wao walikuwa na uhuru wa kuweza kuendelea na masomo yao, sio lazima mpaka watenge muda waende kwa wakala au tunayesema broker. Kwa hiyo huduma hii ni ambapo tumeiweka ni jinsi kwamba mtu unaweza ukawa umekaa nyumbani au uko kijijini au umesafiri na huna haja ya kuja, huna lazima ya kwenda kwa wakala au tunasema broker kwa ajili ya kusema kwamba nataka kujisajili kwa ajili ya kununua hisa, nataka kuweka oda ya kununua hisa. Huko huko uliko unachukua simu yako unabonyeza namba nyota 150 nyota 36 alama ya reli na huduma ushapata.
Nilipata kupitia kusoma hotuba ya mkurugenzi Moremi Mara ambayo ilikuwa inazungumza kwamba tayari mmeingia kwenye makubaliano na hii kampuni ya Smart Youth Limited ya nchini Kenya.
Naam. Naam.
Ni nini hasa dhumuni la kujiunga na kampuni hii?
Smart Youth ni kampuni ambayo ilitusaidia kupata ule mfumo ambao uliwawezesha wanafunzi kushiriki katika hilo shindano. Kwa hiyo hilo shindano lilikuwa kwenye mfumo ambao Smart Youth wali provide au waliweka kwa ajili ya wanafunzi kushiriki. Na ni kutokana na hilo shindano sasa tukaweza kupata washindi watatu wa kwanza.
Na ukikitazama sasa kiwango cha uwekezaji, namna ambavyo kimekuwa kinakwenda, ni cha kuridhisha ama bado kuna hitaji kubwa zaidi la kuweza kupata wawekezaji wengine zaidi kwa maana ya mtu mmoja mmoja?
Ndiyo, hitaji lipo na ni hitaji kubwa sana kwa sababu soko la hisa limeendelea kukua kwa kiasi kikubwa kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita, na hadi sasa ukiangalia idadi ya mtaji wa soko imefikia hadi kiwango cha trilioni 22.5. Na ukiangalia pia idadi ya wawekezaji kwa idadi ya wawekezaji 200,000, idadi ya mtaji huo, lakini pia ukiangalia kwamba mchango wa kujenga mtaji, idadi ya mtaji kufika huko ni bei za hisa za makampuni ambayo yameorodheshwa katika soko la hisa. Makampuni mengi bei ya hisa zake zimeendelea kukwea, zimeendelea kupanda kwa ajili ya shughuli za hizo kampuni, na wawekezaji wengi sana wamefaidika katika uwekezaji katika soko la hisa. Na hii imeleta hamasa kwa wananchi wengine kutaka kuja kushiriki katika soko la hisa. Na hili jambo tumegundua kwamba kuna wananchi wengi sana ambao hawako karibu na miji mikuu.
au hawako karibu na Dar es Salaam ambapo mawakala wote ambao wana leseni ya kununua na kuuza hisa katika soko ndio wapo, ofisi zao zipo hapo. Lakini wawekezaji wengi wako nje ya mkoa, wako vijijini, wako sehemu mbalimbali na mjini, na wana mtaji mkubwa tu wa kuwekeza katika soko la hisa, sema wanashindwa kuinuka na kuja mjini. Kwa hiyo hii DSE Mobile Trading au huduma ya kununua hisa mtandaoni, mtandao wa simu imewasaidia, na tangia juzi tumepata wawekezaji 100 wapya ambao wamejiunga na soko, ambao hao wamekuwa wameshaanza kununua hisa sasa kupitia mtandao wa simu.
Na hebu tuangalie sasa ni nani hasa ambaye ni mhusika mkuu wa kuingia katika uwekezaji huu wa hisa kwa njia ya simu, na akitaka kuwekeza kwa njia ya simu, yule ambaye anatuangalia asubuhi hii hapa anafanya nini? Anatumia njia zipi? Ama ni simu yake tu kiganjani kwake na anaingia katika taratibu zipi?
Okay. Anayehusika na uwekezaji ni mwananchi yoyote, ikiwa yuko chini ya miaka 18 anaweza akanunuliwa hisa na mzazi au mlezi. Lakini urahisi wa kununua hisa au kushiriki katika soko la hisa ni kwamba unatumia simu ikiwa kiganjani. Unachukua simu, unabonyeza nyota 150 nyota 36 alama ya reli. Huduma ya kwanza unayoulizwa ni kwamba unanunua au kama haujajisajili inakuuliza kama una account ya mwanahisa. Hii inaitwa CDS account. Na ukiwa haujawahi kuwekeza unasema hapana. Baada ya hapo unatoa taarifa zako, majina, anwani na kadhalika. Ukishasajiliwa unapaswa sasa kuingia tena na PIN namba yako au namba yako ya siri na kununua hisa. Ukishanunua hisa unapewa ujumbe na kumbukumbu, namba ya kumbukumbu ya malipo kwa ajili ya kuingia kwenye mtandao na kulipia. Ukishalipia, oda yako inakuwa inapita kwenye system, inaingia kwenye mfumo wa soko la hisa Dar es Salaam, na pia unakuja baada ya siku 3 unakuja kupewa ujumbe wa hisa zako ambazo zimefanikiwa kununuliwa katika soko.
Kumradhi. Na ni kiasi gani hasa cha kuanzia, ama ni kila mtu kwa uwezo wake? Unaweza hata ukanunua kwa kwanza na shilingi milioni 1 au unaweza ukaanza na shilingi 1,000.
Inaweza ikafika hadi kiwango cha chini cha shilingi 5,000 au hadi shilingi 4,000. Inategemea na bei ya hisa, lakini idadi ya hisa ambayo imewekwa kama kiwango cha chini ni hisa 10. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kwa mfano kwa bei ya hisa ya CRDB kwa mfano, ikiwa ni moja ya makampuni ambayo yameorodheshwa katika soko la hisa, bei ya hisa ina range kwenye shilingi 400 hadi 420. Kwa hiyo kwa hisa 10 unajikuta umetumia shilingi 4,000.
Na ikitokea labda una uwezo mkubwa wa kuweza kununua hisa za zaidi tuseme ya kiasi hicho cha shilingi 50,000 na kuendelea, ama pengine una uwezo wa kununua hata hisa za milioni 5, hilo linaruhusiwa?
Kiwango cha juu ni milioni 5 kwa kununua hisa. Kwa hiyo kuanzia milioni 5 hadi shilingi 4,000 una range kubwa au una wigo mkubwa wa kuweza kununua hisa hapa kati.
Kuna tofauti yoyote kati ya wateja hawa wawili, huyu ambaye amenunua kwa kiwango hiki cha chini na yule ambaye amenunua kwa kiwango kile cha juu?
Tofauti ni ndogo naweza nikasema, kwa sababu mmoja anaweza akawa ameamua kununua hizi hisa kwa ajili ya kukuza mtaji wake au kwa ajili ya kuweka akiba. Anasema kwamba anaweka akiba leo kwa ajili ya baadaye, labda nitakuja kujenga au kuja kulipia ada ya watoto na kadhalika. Lakini huyu mwingine wa shilingi 4,000 anaweza akawa kwamba ana hela kwenye simu yake, kwenye mtandao wa simu yake, lakini hana kazi nayo.